Amerudi kuufanya tena muziki baada ya kupumzika kwa kipindi. Unakumbuka hapo nyuma alijaribu pia kufanya muziki ila hakukaa sana akaja kuuacha. So amerudi na mwishoni mwa mwaka jana, kwa maana 2024 mwezi Disemba aliachia EP yake ambayo inaitwa Majibu Rahisi. Na baada ya kuachia EP, unakumbuka kama ulifuatilia uzinduzi wa EP yake, video ya Shamsa Ford ilitrend sana, namna ambavyo alikuwa akimhype rafiki yake, akimshangilia na mambo kama hayo. So watu wengi wakawa wanamponda Rose kwamba wewe ni bora urudi jikoni kupika, endelea na uigizaji, huwezi muziki. Mbali na kuwa ukisikiliza ngoma zake ni kama ana make sense kwa sababu ngoma zake ni kali, sio kinyonge, ametambaa na beat vizuri sana na ana rap kwenye hizo ngoma. Ameachia EP ambayo inaitwa Majibu Rahisi na ngoma 6. So baada ya kuwa na anapokea hii criticism kutoka kwa watu wengi sana, kwa maana ya kimponda kwamba acha, hujui, usihangaike, unapoteza muda. Baba Levo yeye ameamua kumkingia kifua Rose Ndauka, ambaye kwenye akaunti yake ya Instagram ameweka ujumbe kama kumpa moyo tu na kuachana wale wote ambao wamekuwa wakimkejeli. Ameandika, kama kuna watu wanamdharau Rose Ndauka kwenye muziki basi watapata aibu huko mbeleni. Mimi